Fabkihim mastata'ta, fabkihim mastata'ta, fa inna adhim min almusabi bukau. Kullu yawmin wa kullu ardhin likarbi minhumu Karbala wa Ashura. Maneno haya yamesemwa na nani? Kila mtu hunena maneno, lakini humwangalia yule asemaye. Maneno haya yamesemwa na Busiri, mtu ambaye kwamba mjua Mtume, mtu ambaye kwamba alikimwona Mtume yakdha, mtu ambaye kwamba alikuwa ni kiwete, Mtume akamwota Mtume, Mtume akaenda akampapasa, akainuka mzima. Huyu ndiye Busiri. Na ukitaka kumjua Busiri, waangalie watu walotia sherehe Hamsia na watu walotia sherehe Burda. Wanazuoni wamekamilika, Shuyukhul Azhar wa siku hizo. Basi asema katika maneno yake kuieleza siku kama hii ya leo, asema fabkihim mastata'ta, walilie ililie nyumba ya Mtumi sura uwezavo, walilie nyumba ya Mtume sura uwezavo. Waweza vipi kuhuzunika? Na ikiwa huwezi kuhuzunika, kwa kuwa wewe una kitu na nyumba ya Mtume. Na Mwenyezi Mungu asema kwamba yeye hataki jambo lolote, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Ni lazima uipende nyumba ya Mtume. Siku kama ya leo ndiyo siku ambayo kwamba Imam hussein ni mtoto wa Fatima, mjukuu wake Mtume. Mtume alimuita Sayyida Shababi Ahli Aljanna. Mabarobaro wawili wa peponi ni Hasan na Hussein. Aliuawa kama paka kwenye ardhi ya Karb wa Bala. Anas bin Malik huyu alilelewa na Mtume, huyu alikaa kwa Mtume, alikuwa hai mambo haya yakifanyika. Sayyidina al-Hussein ametukuliwa kitwa chake chazungushwa. Uislamu wata kitwa cha Hussein, kitwa cha mtu yoyote. Mtume alikisimama jeneza, akiona jeneza akisimama. Safari moja akaambia jamaa ya Rasulullah, huyu ni Yahudi, amba wa inkana al-Yahudi. Leo mtoto mjukuu wa Mtume kikawa kitwa chake chazungushwa ndani ya Iraqi, kikatukuliwa kile kitwa chake na banati za Mtume na wajukuu za Mtume wanawake wakawekwa uchi. Mmoja katika wao ni Zainab batalatu Karbala. Mwamjua Zainab nani? Alipozaliwa Zainab, Fatma alipomzaa Zainab, aliambiwa mpe jina, akaambia siwezi kumtangulia Ali mpaka babake aje.
Akija Saidina Ali akimwangalia kijana akasema siwezi kumtangulia Mtume. Akaja Mtume kumshika mjukuu wake Zainab binti Rasul. Akija Mtume kuja kunena akasema siwezi kumtangulia Mwenyezi Mungu. Ikatoka salamu fauka sabi samawati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, muite Zainab. Huyo ndo alofanywa mambo mabaya sana. Ndio akakwambia fabkihim mastatata, walilie sura uwezavyo wewe. Hawa si watu wa takataka. Nyumba ya Mtume imefanywa kama nyumba ya machokoraa kina Wanjiku. Leo ilikuwa ndio siku ambayo kwamba usiku wake uliofanywa kitu kama hiki. Imam Zain al-Abidina ndiye mtu aliyebakia akafungwa macheni kutoka Karbala, karbon wa bala, akawa afuata, amefungwa kwenye msafara, akaingia Iraki, kisha wakatoka Iraki wakaenda Syria. Mtoto wa miaka 15 20 wakatukuliwa wakaletwa kwenye koti. Ilipofika kwenye koti, Yazid ametukua kitwa cha Imam Hussein akitomatoma. Anas bin Malik akiingia kalia sana, akamwambia Yazid, mimi nimekiona kitwa hiko kikibusiwa na Mtume si mara moja si mara mbili, wewe wakifanya hivyo. Leo tarikhi haisomwi, leo tarikhi haijui. Ndio Nanuna akasema fabkihim mastatata, walilie sura uwezavyo. Ikiwa kuna msiba mkubwa, hakuna msiba mkubwa zaidi ya huo. Pale pale Yazidi akakiondoa kile kitwa, akaitwa Ali Zain al-Abidina. Yazidi amwambia ma asaba min musibatin fabima kasabat aidikum, yalowapata nyinyi ni kwa sababu yenu nyinyi wenyewe, hamkunitii mimi. Ati atiwe yeye aitwa ni Amirul Mu'minina. Imam Zain al-Abidin akamwambia ma asaba min musibatin illa biidhnillah, in kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Akauliza nani? Akamwambia huyu ndio Ali Zain al-Abidin. Akamwambia muondoeni. Basi nyumba ya Mtume ilifanywa hivyo kwa kiswa kirefu, kwa mambo ambayo kwamba yeye mwenyewe hakuyajua. Ameandikiwa mabarua karibu ulufu ya mabarua, kwa kuwa watu wa Iraki wataka Imam Hussein aje inusuru dini. Imam Hussein akampeleka Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqili huyu ni ndugu yake Aqil, ni ndugu yake Saidina Ali, mkubwa wake Saidina Ali, basi mtoto wake Muslim. Muslim akifika Iraki akakongowewa sana. Sasa Yazidi yuko Syria, akaona kwamba huu sisi utapinduliwa, akaenda akamleta Abdullah bin Ziyad, mwanaharamu wa Muawiya. Akaja akafanya madhambi makubwa, akawaua watu wengi sana, akamuua na Muslim bin Aqil. Watu kaingiwa na hofu, kukatulia, kukawa watu hawaogopa hata kusema. Akafanya kafyu ndani ya Iraki. Muslim bin Aqil andika barua kumwambia Imam Hussein, usije, mambo mabaya huku wapi. Pale akauawa naye, akapandishwa kwenye jumba kubwa, kisha akakatwa kitwa na watu wote waangalia. Hii ndio nyumba ya Mtume ilivyofanywa. Akafunga ndia watu kuingia Iraki Na kutoka Iraki. Hussein ametoka amekuja, hajui kuendelea nini. Akifika ndiani amuona Farazdak, akamwambia vipi hali ya Iraki? Akamwambia suyufuhum alaika, panga zao ziko juu ya shingo yako, wa kulubuhum maak, na moyoni wewe umo. Lakini panga akajua ni mbaya, sasa hajui namna ya kufanya. Akaja amiri kuzungumza naye, akamwambia namna gani, mimi siyajui haya mambo. Akamwambia mambo ni matatu, uende kwa Abdullah bin Ziyad ukambai ya Iraqi, au uende kwa Yazidi ukambai yeye kama amiri almu'minina, au tutakuwa. Akamwambia neri muniue, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Sayyidina Hussein akawaambia watu wake, akawaambia jamani, hawa wanitaka mimi, hawataki nyinyi, fungeni safari mwende zenu Madina. Kukaliliwa kweli kweli, itakuwaje ayuhal amir, sisi twende Madina tukuwate wewe uwawe, tarikhi itasema nini kwetu sisi, tutamwambia nini Mtume? Maansari wakamwambia sisi ni vile vile. Ikifika usiku wa leo akazima na taa, akamwambia jamani, hawa wanitaka mimi, nendeni zenu. Ni watu wakaanzilio usiku mzima, haiwezekani. Jeshi ya watu 3,000 wapambana na watu 72, na watu katika 72 wengi ni watoto. Fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'lamu adh-dhalimun, amma ya'malu adh-dhalimun, inma tuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kukifunguliwa koti siku ile, Mtume atainuka ataambia, ya Rab, kwanza nataka kisasi cha nani huyu cha Imam Hussein. Kesi cha kwanza atatolewa Yazidi laanatullahi alayhi kwa mambo aliyoyafanya kwenye nyumba ya Mtume. Mwenyezi Mungu atatutia mahaba ya kuwapenda watu wa Mtume, kwa sababu ni lazima, ni kitu cha lazima, na lazima tukasirike, ni lazima tuone utungu kwa mambo ambayo kwamba imefanyiwa nyumba ya Mtume, ikiwa twampenda Mtume. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.